Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bana, hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Bana, ligi kuu soka Tanzania bara imezidi kushika hatamu kwa timu zote takriban kucheza michezo minne minne. Siku mbili nyuma bwana, ilikuwa mchezo wa EFFC wana Mbogomaji dhidi ya Young Africans na EF kuweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Nani alopeleka kilio cha bao la kwanza ni mtaalam Leni Kisu. Nimemtafuta ili niweze naye kufanya naye mahojiano. Nipo naye hapa mchezaji wa EF. Mambo vipi mtaalam?
Mambo poa tu.
Kama kawa?
Fresh.
Mzima kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana, kuna Leni Kisu, kuna David Mapigano Kisu. Ni majina tu ama ni ndugu?
Yule ni mkubwa wangu, ni toka tutoke.
Brothers kabisa.
Namfuata mimi.
Ndio. Imekuwaje hii? Labda na nyinyi nipe kidogo tu historia, kwa sababu yule ni brother wako, namna ambavyo alikuinspire wewe kucheza mpira, kuhakikisha kwamba na wewe unacheza mpira, lakini kwa nini wewe ni fullback, yeye ni goalkeeper?
Yaani kwanza kabisa nipeleke shukrani kwa wazazi. Wazazi ndo wametufanya sisi tumekuwa hivi, tumekuja kucheza mpira, pia wenyewe walikuwa wana michezo, ndo ametuinspire kwa kweli. Kingine ni kwamba kwa nini ni golikipa, mimi
Maanake mnapokuwa watoto vile si mnakuwa labda bwana, mimi nataka nicheze striker, mimi nicheze forward. Yani historia gani mpaka ikafanya wewe uwe beki na ikamvutia kwa goalkeeper kidogo?
Kwanza kabisa Devi hakuwa kipa. Devi alikuwa anacheza nafasi za mbele, alikuwa striker. Mzazi, namaanisha baba, ndo alifanya paka Devi akarudi golini. Kimo chake, umbo lake, mbele alikuwa kama mzito, maana ukiangalia umbo lake kubwa. Kwa hiyo baba akamshawishi ndo akarudi golini. Mimi pia ndo nilikuwa golikipa.
Wewe ndo ulikuwa golikipa?
Kabla yake yeye, kabla ya Devi, mimi ndo nilikuwa golikipa. Sasa tunatofautiana maumbo, mimi umbo langu sio refu sana kama yeye. Kwa hiyo mimi ikabidi nirudi huku, yeye aende mbele.
Ndio. Nani alikushawishi na wewe kwa kurudi labda sasa kuja kucheza mbele? Kwa sababu baba alimshawishi Devi. Wewe vipi? Alikushawishi au kwa sababu baada ya Devi kurudi hapo ukalazimika kwenda mbele?
Hapana, ni mzee huyo huyo. Maana mzee pia akacheza mpira. Kwa hiyo anaangalia hiki kimo kinatakiwa kikae hapa, hiki kimo kinatakiwa kikae hapa. Kwa hiyo ndio isababisha tukabadilishana hivyo. Mimi nikarudi nyuma, yeye Devi akaenda kwa golikipa.
Ndio. Baba alicheza mpaka level gani? Maanake alikuwa na uwezo, alikuwa na jicho, tunaweza kusema kama sasa hivi tungemuita scout, kwa maana kumwangalia huyu mtu alivyo, umbo lake, na tunaona wote mmefanikiwa, maanake kaka akafanikiwa kucheza mpaka katika national team.
Sema baba hajacheza sana kihivyo, kacheza enzi hizo ndio ilikuwa timu za mashirika haya, makampuni kampuni ndio kaishia huko. Japokuwa anauelewa sana kumtazama mtu akajua huyu anatakiwa acheze nafasi gani, huyu anatakiwa akae sehemu fulani. Na hisi hicho ndo alikiona mapema, ndo kutufanya sisi tukachagua nafasi mapema.
Ndio. Mtazamaji na mwana michezo mwenzangu wa Bongo5 TV, tupo na Leni Kisu. Bwana Leni, Yanga wamekufanya nini? Wamekukosea nini? Manake katika msimu ambao mnavunja unbeaten 49, unafunga bao la staili ile ile la kichwa ambalo linasaidia timu yako kuna nini. Msimu huu tena unafunga bao la staili ile ile na kipa yule yule.
Naweza kusema tu ni ujanja tu, maana katika kona unatakiwa uwe mjanja, maana pale ni tight marking, mtu hawezi kukuachia. Kwa hiyo ni ujanja wako wenyewe kutoka mabeki kwenda nafasi nzuri ambayo utajua mpira utaangukia, basi unaweza ukakutana navyo kama nilivyokutana nao mechi ya Yanga.
Ndio. Unajisikiaje sasa manake unayafunga goli ambalo dhidi ya mabingwa watetezi? Msimu wa mwaka jana walikuwa unbeaten, lakini sasa hivi ni mabingwa ambao wanatetea na wametoka kumpiga mtu 5-5. Akili kwako ilikuwa unawaza nini kuelekea kwenye ule mchezo? Wewe personally tu, kama achana na timu, yani kwamba unaenda kucheza na ile ile timu ambayo mliifunga pale na kuja, kwamba itakuwa ina hasira na itakuwa inawachukulia kwa umuhimu kabisa.
Kwangu mimi wala sikuwa na tension yoyote wala sikuwa na wasiwasi, sababu sio mara ya kwanza kucheza nao. Kwa hiyo kama nishawahi kucheza ligi zaidi ya misimu 6, kwa hiyo lazima experience nakuwa nayo. Kwa hiyo unaanza tu kujiweka mind yako mazoezini, unajua unaenda kukutana na nani au ana wachezaji gani, na wewe uwe design gani ili na wewe uweze kukabiliana nao. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kila ninapokutana nao naweza kuwafunga goli. Na ninashukuru, na hisi itakuwa ni mwendelezo. Nataka niwapige hat-trick.
Unataka wapige hat-trick?
Nataka niwapige hat-trick ya magoli.
Ndio. Kwa hiyo maana mkutana na wakati mwingine kuwafunga.
Nawafunga kwa mara ya tatu ili nifikishe mara tatu. Iwe hat-trick kuwafunga misimu mitatu mfululizo.
Iwe hat-trick. Okay. Kipa yule yule ungetamani aendelee kuwepo, manake umemfunga ni Djigui Diarra ambaye anatajwa ni golikipa bora, manake tunaona mpaka kwenye michuano ya kombe la shirikisho aliweza kufanya vizuri, lakini kwa mwaka jana pia alifanikiwa kuchukua tuzo kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Ungetamani sasa challenge ya kipa mwingine kwa sababu huyu ushamfunga sana?
Kwangu mimi siangalii nimemfunga nani, mimi naangalia anacheza na nani. Kwa hiyo nikifunga Yanga ndo najua nimefunga wote. Siwezi kumfunga Diarra nikasema nimemfunga Diarra, nimeifunga Yanga, kwa hiyo ni Yanga nzima. Kwa hiyo yoyote atakao kwa golini nikibatika pia ndo nitafikisha ahadi yangu niliyoweka leo.
Kwa hiyo wewe furaha yako ni kumfunga Yanga Afrika.
Ni kumfunga Yanga na timu nyingine zinazokuja mbele.
Ndio.